8 mwezi Machi ni sikukuu ya wanawake duniani kote, na mwaka huu 2023 sikukuu hii itaadhimishwa kwa kauli mbiu isemayo Innovation and Technology for Gender Equality. Kwa Kiswahili chetu ni teknolojia kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa pamoja na ubunifu. Na siku ya leo Haki TV tumemtembelea mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Wakili Anna Henga. Ikumbuke kwamba Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni shirika la haki za binadamu na sheria hapa nchini Tanzania, lakini lenye maono ya kupata jamii yenye haki na usawa. Ana nini cha kusema juu ya kauli mbiu ya mwaka huu, lakini pia anaongelea nini sasa kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, namna gani wanaishi hii jamii yenye haki na usawa, lakini pia namna gani wanaishi hii teknolojia kama Kituo cha Haki za Binadamu. Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka nitaposema kwaheri. Habari yako mkurugenzi?
Nzuri tu, pole za majukumu.
Salama, tumefurahi kufika hapa ofisini kwako.
Asante sana, karibuni.
Asante. Tunaelekea kwenye siku ya wanawake ambayo ni tarehe 8 mwezi huu wa 3, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba teknolojia na ubunifu kwa ajili ya jamii yenye usawa. Na nyie LHRC ni shirika ambao mna maono ya jamii yenye haki na usawa kwa mambo yenu ambayo mnayafanya kila siku. Mmejiandaaje sasa kuelekea siku hii ya wanawake mwaka huu?
Asante sana. Kwanza mwezi huu wote ni mwezi wa wanawake. Kwa hiyo sisi tuna matukio mbalimbali tu kwenye mwezi mzima, kuanzia tarehe 1 mambo yameendelea na tutaendelea mpaka mwisho wa mwezi wa 3. Kwa kuna vitu vingi vinavyoendelea ambavyo vina kwa ajili ya kusherehekea mwezi wa wanawake, kusherehekea mafanikio ya wanawake, mambo mazuri ya wanawake, lakini pia kuangalia changamoto za wanawake na jinsi gani ambavyo wanapambana na jamii inapambana kuwapambania wanawake waweze kuishi katika mazingira safi, kuishi katika siasa safi, kuishi katika demokrasia safi, kuishi katika mbali na ukatili wa kijinsia, kwa sababu pia ni swala ambalo linawakumba kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tutakuwa na matukio kadha wa kadha kusherehekea mwezi huu, lakini tarehe 8 pia tutaweza kufanya kitu. Kuna tukio tarehe 2, tarehe 2 huko Pwani, lakini tarehe 8 tutakuwa pia Marekani, pia tutashiriki kwenye mkutano wa CSW wa kamati ya Umoja wa Mataifa ya hali ya haki za wanawake, pia tutashiriki huko. Kuna nchi inaitwa Barbados, pia tutakwenda kwa ajili ya kushiriki masuala ya haki mbalimbali za binadamu ikihusiana pia na masuala ya haki za wanawake kwenye masuala ya ushiriki au civic space kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ni mambo mengi tutayafanya, lakini swala la haki za wanawake limekuwa la kwetu tu miaka yote. Sio swala la mwezi huu tu, lakini mwezi huu tunatoa uzito zaidi kwa sababu ni wa kiulimwengu, ni mwezi wa kiulimwengu wa kusherehekea wanawake.
Asante sana. LHRC mna maono ya kufikia jamii yenye haki na usawa. Namna gani sasa nyie kama LHRC, kama ofisi, mnaishi vipi hii jamii yenye haki na usawa? Tunaongelea siku ya wanawake ijayo, mnaishi vipi? Mmewapa wanawake nafasi gani hapa, labda kwenye kuna wanawake kiasi gani, lakini pia kiujumla kwa upande wa teknolojia wanawake wana nafasi gani hapa LHRC? Je, wapo wanawake wa teknolojia au hawapo? Mfumo mzima wa maisha yenu kwa nafasi ya mwanamke ikoje hapa ndani?
Swala la usawa wa wanawake, usawa wa kijinsia au jamii yenye haki na usawa ni imani zaidi. Mimi huwa nachukulia kama dini fulani, kama vile inanaifananisha na dini kwamba unaamini kutoka ndani. Yaani huwezi kusema tu jamani sisi sasa tuna usawa wa kijinsia kwa maneno. Inatakiwa uishi kuanzia kwenye familia yako, kuanzia kwenye shirika yako, kuanzia kwenye mahusiano yako na watu mbalimbali. Kwa hiyo LHRC kama shirika la mfano la haki za binadamu, kwa kweli sisi tunazingatia sana masuala ya usawa wa kijinsia. Kuanzia kwenye nyaraka zetu. Ukisoma nyaraka zetu utafurahi kwa sababu hadi ripoti zote zimeferejisha masuala ya kijinsia. Ukiangalia sera zetu zote, hata iwe sera ya ICT, hata iwe sera ya fedha, hata iwe sera ya nini, yote ina masuala ya kijinsia. Lakini pia tukiangalia mienendo yetu, tukiangalia tumekuwa wazungu wanasema gender responsive. Tunajibu mahitaji ya kijinsia. Hata ukiangalia hata majengo yetu yote nje, namna unavyoingia yamezingatia mahitaji ya makundi mbalimbali. Ukiangalia hadi kwenye vyumba vyetu, mabafu yetu ya kuogea na nini, uko uani unakuta kuna mahitaji ya kijinsia kote. Kwa hiyo ni swala ambalo ni endelevu. Lakini kwenye programu zetu pia Ukiangalia 5% ya bajeti yetu sisi ni kwa ajili ya mahitaji ya kijinsia. Tukikualika kwenye tukio letu una mtoto, hatuwezi kusema usije kwa sababu una mtoto. Hapana. Utakuja na mwanao na pia mna mlezi wako pia tutahakikisha anaishi vizuri kwa kumlipa mpaka yule mlezi wako ili aweze kukulelea mtoto wako vizuri. Asije akashinda njaa kwa sababu anakulelea mtoto, au wewe usije ukawa unashinda kwa mawazo kwa sababu una mtoto mchanga. Kwa hiyo yote hayo tunayaangalia, watu wenye ulemavu, watoto, vijana, mahitaji yote tunayaangalia. Kwa hiyo sisi kwa upande huo kwa kweli tunaweza kusema tumefika mahala. Hatujafika 100% tuwezi kusema hivyo, lakini tumefika mahali pazuri sana ambapo mara nyingi tumekuwa mfano wa kuigwa. Lakini vile vile ukiangalia hata kwenye namba, wasema usawa wa kijinsia sio namba, lakini LHRC ni baadhi ya mashirika machache sana ambayo yana namba kubwa ya wanawake kuliko ya wanaume. Hatusemi wanaume wasipewe nafasi, lakini kutokana na kwamba tunafanya kitu kinaitwa affirmative action au jitihada za makusudi, kwamba kwenye position hii tunataka mwanamke, kwa tunaitangaza tunamhitaji mwanamke, position hii tunamhitaji mwanaume, ili kuwe na usawa wa kijinsia. Kwa hiyo tuna wanawake wengi zaidi, lakini sio wanawake tu kwenye nafasi za wasiwasi, kwenye nafasi zile ambazo zinahitaji nguvu, zinahitaji akili, zinahitaji uweledi wa aina fulani. Kwa mfano tuna dereva mwanamke, tuna mhasibu mwanamke, tuna mtu wa ICT, mtu wa teknolojia mwanamke, tuna mlinzi mwanamke, tuna mkurugenzi mtendaji tunaye mwanamke. Kwa hiyo tuna wanawake katika nafasi nyeti pia. Lakini ukiangalia kwenye management yetu kuna wanawake wawili na wanaume wawili. Ukiangalia kwenye bodi yetu kuna wanawake watano na wanaume watatu. Ukiangalia kwenye usaidizi wa kisheria tunajitahidi kwa huko wanaume wamezidi kidogo, lakini kwa sababu kipindi hicho wengi walikuwa hatujapata kuwapata kuweza kushiriki. Sasa hivi tumeanza kutafuta wengine ili waweze kujazia namba ili kuna wanawake na wanaume. Kwa hiyo LHRC ni hivyo. Kwa kila mahali sisi tumeweka jinsia. Ukisoma hata barua yetu utaona ina mwelekeo wa kijinsia. Kwa hiyo tunashukuru tumefikia hatua hiyo.
Hongereni sana. Turudi kwenye ni ujumbe au kauli mbiu yetu ya mwaka huu kwamba masuala ya teknolojia na ubunifu kuelekea jamii yenye usawa. Ukiwa kama mkurugenzi ambaye ni mwanamke lakini pia umeweza kudumu kwa muda kadhaa kwenye nafasi hiyo, unaongeleaje hiki kizazi cha teknolojia kwa sasa na kina nafasi gani kwa upande wa, turudi kwa wanawake? Yes.
Kwa kweli sasa hivi huwezi ukaishi bila teknolojia. Wakati teknolojia inaingia, kuna watu walikuwa wamekataa kabisa kwamba mimi siingii kwenye teknolojia. Nakumbuka nilisoma chuo fulani, chuo kikuu, ambapo kuna baadhi ya walimu wangu walikuwa wanasema mimi sitaki kuwa na simu. Lakini baadaye ilibidi tu awe na hiyo simu. Mwingine anasema sitaki kwenye simu ya WhatsApp, lakini baadaye anakuwa nayo, kwa sababu hii simu ya WhatsApp pia inaweza ikapokea barua pepe, inaweza ikapokea jumbe mbalimbali kwa haraka. Kisubiri mpaka ile ya mkono inachukua muda. Kwa hiyo walitaka kugombana na teknolojia lakini ilishindikana. Kwa teknolojia inakuwa na hatuwezi kushindana nayo. Na tunahitaji tuende nayo sambamba ili kupata maendeleo. Na teknolojia kweli inarahisisha mambo sana. Zamani ilikuwa uandike barua mpaka ifike mwezi mmoja, ujibu mwezi wa pili. Sasa hivi hiyo barua unaweza kaiweka tu kwenye mtandao, mtu akaipata wakati huo huo, akakujibu saa hiyo hiyo na ukafanya maamuzi saa hiyo hiyo. Kwa hiyo teknolojia hatuwezi kuikimbia kabisa kabisa kabisa. Sasa kwa upande wa wanawake, wanawake ni sehemu ya jamii. Ni sehemu ya jamii, tena asilimia kubwa sana ya wanajamii ni wanawake. Kwa Tanzania sensa iliyopita tunaambiwa ni 51%. Kwa hiyo ni wanawake ambao ni wengi zaidi kuliko binadamu wengine. Kwa hiyo tunaposema tunaenda na teknolojia, tunaenda na kizazi cha watu wengi zaidi kuliko kizazi kingine. Lakini kwa bahati mbaya sana walikuwa wameachwa nyuma kutokana na hiyo mifumo ya kitamaduni, mifumo ya mila potofu, mifumo ya watu kutopelekwa shule, mifumo ya wao kuwa maskini zaidi kuliko kundi jingine. Kwa hiyo wamejikuta wako nyuma. Na kule kuwa nyuma sasa kuna wafanya washindwe kuendelea kirahisi. Inakuja programu ya masuala ya kilimo, sijui jamani bonyeza namba hii uweze kupata ruzuku, sijui uweze kupata mbolea, sijui uweze kupata shirika linalosaidia mbolea. Hana simu yule mama. Kwa hiyo anashindwa kupata fursa kwa sababu ya kukosa kufikia technology. Kwa hiyo inakuwa changamoto. Sasa kwa kauli mbiu hii nadhani inatusaidia. Nadhani ina faida zaidi kwetu Afrika kuliko au tunaoishi dunia ya tatu kuliko hata mataifa yao ya ulimwengu wa kwanza ambao kimsingi Umoja wa Mataifa ndio unatengeneza hizi kauli mbiu. Nadhani wametuangalia zaidi sisi wa huku ambao wanawake wamekuwa nyuma kiteknolojia kuliko makundi mengine katika jamii. Kwa hiyo mimi nadhani kauli mbiu imekuja kwa wakati sana.
Na itasaidia sana dunia kutafakari na kwa jinsi gani ambavyo tunaingia katika teknolojia na hususan Watanzania pia kuona mwanamke anafikiaje teknolojia.
Asante. Kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, teknolojia na haya mambo yote ya ubunifu ya kidigitali yamekusaidieni vipi sasa katika kazi zenu za kila siku? Umeongelea masuala ya msaada wa kisheria, lakini pia kwa masuala haya ya masuala ya uchechemuzi wote wa haki za binadamu, mambo ya kisheria ambayo mnayafanya kila siku, teknolojia kwenu imefanya kazi gani kama shirika kubwa?
Teknolojia sisi imetusaidia kurahisisha kazi. Kwa mfano sisi tuna app inaitwa Haki Kiganjani. Bahati mbaya sijawahi kusikia Kiswahili cha neno app. Sijui kina Kiswahili chake ni nini. Lakini hii app ina mtu akiingia tu kwenye ile app anaweza kutoa tukio lolote, jamani mimi nimepigwa mwenzenu hivi na hivi na hivi, na picha akaiweka hapo, sisi tukaipata saa hiyo hiyo na mtu akaanza kufuatilia. Kama hana simu hiyo ya mapicha, basi anaweza katuma kwenye SMS, kuna namba pale anatuma, anajibiwa pale pale. Kwa hiyo imetusaidia kwamba sasa badala ya ilikuwa kipindi kile mtu apige simu au aandike barua ninayosema hayo, aandike barua ije tuje tumjibu kwamba yeye tumepata, aisee, anakuwa alishapona na kupona, basi hata kama na majeraha ushahidi unakuwa umepotea, au anakuwa au tutengine tusimpate kirahisi. Kwa hiyo imetusaidia kukua na ufanisi zaidi teknolojia. Kwenye vituo vyetu vya msaada wa kisheria vyote vinne tunatumia teknolojia. Akija mtu pale, si hatuchukui karatasi yako, tupe karatasi, sisi tunaiscan na iweka kwenye mfumo. Shauri lako linakuwa linaendeshwa kimfumo. Uzuri na mahakama siku hizi una faili document kimfumo. Kwa hiyo hatutumii sana makaratasi, mafaili tulishaacha kabisa mambo ya mafaili kwenye vituo vyetu vya msaada wa kisheria. Tunatumia mafaili ya kwenye system ya ndani ya teknolojia ambayo inasaidia kufanya kutotumia makaratasi mengi zaidi, kurahisisha kazi zaidi, lakini kuwa na kumbukumbu. Huyu alikuja lini, saa ngapi, akahudumiwa na nani, na kesi ilifikia wapi, na ameambiwa aje lini. Inakuwa vyote viko pale. Kwa hiyo inatusaidia kurahisisha kazi. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, na lakini pia hata tunafanyaga mambo mengine kama chaguzi, kuangalia chaguzi na nini na nini, vyote tunafanya kwa teknolojia ambayo inatusaidia kwa kirahisi zaidi kuweza kufanya kazi yetu.
Asante sana. Tupo katika jamii ambayo imetawaliwa na teknolojia kwa kiasi kikubwa, lakini sasa turudi kwenye nafasi za viongozi wanawake ambao wapo katika sehemu mbalimbali. Hasa turudi huku kwenye sehemu za teknolojia, labda kwenye tasnia ya teknolojia. Unaongeleaje hizi nafasi? Tunaona kabisa wanawake ambao wapo katika vitengo hivi ni wachache ukilinganisha na tasnia au keria zingine. Wito wako ni nini hasa juu ya hilo?
Wito wangu ni kwanza kumpa nafasi kuanzia mtoto wa kike. Je, tunaanza tunafikia tu, mimi nimeshafika miaka 40, unaniambia hebu gombea uongozi. Lakini ninavyo vigezo, ninaweza kugombea, nimesoma inavyotakiwa, nina uwezo wa uongozi inavyotakiwa, ninaweza hata kuongea mbele za watu, naweza kufanya. Lakini kama ungekuwa umeniandaa toka mwanafunzi, ukaniandaa toka mwanafunzi nikaenda, au toka katika ngazi ya kaya nikaenda nikaenda nikakuwa kwa kujiamini, basi nitakuwa kiongozi tu mzuri. Kwa hiyo wachache ambao tulipata hiyo fursa ndio tuko hivi sasa ni viongozi, lakini tulipata fursa wachache. Wengi unakuta mtoto kwanza hata paka kwanzia anapozaliwa tu anaambiwa wewe umezaa mtoto gani wa kike? Ah, I say. Ukizaa mtoto wa kiume unaambiwa umezaa mtoto wa kiume au umezaa jembe. Kwa hiyo mtu anaanza kunyanyapaliwa kuanzia amezaliwa, anakwenda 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 mpaka shule, anakwenda anakwenda, hapewi ule ushirikiano mzuri mpaka unakuja kumwambia baadaye awe kiongozi au achague kiongozi, inakuwa changamoto. Kwa hiyo mimi ningependa zingekuwa nafasi zina wanawake wanapewa uwezo kuanzia ngazi ya chini, kuanzia ngazi ya wanafunzi, kuanzia ngazi ya utotoni mpaka juu, itasaidia zaidi. Lakini sio mbaya sasa ukishafika mtu mzima, kuna programs zinaitwa mentorship au programs za malezi, basi kuwalea hawa wasichana ambao wamekulia kwenye mfumo dume waweze kujua kujitambua na kujua kwamba sasa ninaweza kuwa kiongozi, ninaweza kushiriki katika uongozi wa aina yoyote, uongozi wa nchi. Hususan sasa hivi tuna bahati kwamba tuna rais mwanamke, tuna mfano kwamba yule mbona yule anaweza, wewe kwa nini usiweze? Kwa hiyo tunashukuru Mungu, Tanzania Mungu ametusaidia, tuna rais mwanamke ambaye anaweza pia kuwa kama kielelezo kwamba tunamuona yule pale.
Asante. Mwaka huu tunaiongelea hiyo Digital for All. Turudi kwenye upande wa hizi taasisi za kielimu. Unaongeleaje mitaala ya elimu yetu ya hapa nchini Tanzania kuanzia shule za msingi pale? Kiongezwe nini au unadhani nini kifanyike ili sasa ile teknolojia iishi kuanzia mtoto anapoanza shule ya awali au darasa la kwanza, ili akikua tayari tunaiongelea teknolojia kama ulivyosema hapo sasa hivi?
Kwa kweli hakuna njia fupi, yani hakuna shortcut zaidi ya kuweka bajeti kwenye hizi shule.
Hizo kama ni hizo kompyuta ziwepo, kama ni vitendea kazi vya teknolojia viwepo kwenye mashule. Hiyo itasaidia kwamba mtoto anakuwa tayari anaweza masuala ya teknolojia mapema. Shule nyingi hazina hivyo vifaa. Hata hizo shule zinazoitwa za binafsi. Wanapewa, wanachora, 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 alafu baadaye sijui siku darasa la 4 la ngapi kwa ndo anaiona kompyuta kama kompyuta, au anaona kifaa cha teknolojia kama kifaa cha teknolojia. Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza sana kwenye bajeti ya teknolojia. Kila shule iwe na maabara, iwe na chumba maalum cha kompyuta ambapo watoto watajifunza, sio kuichora kompyuta bali kuitumia na kupewa nafasi ya kubuni programu mbalimbali. Kwa sababu kwamba watoto wana akili sana lakini hawajapata fursa. Unaweza kumwachia tu kompyuta akajikuta ametengeneza programu nzuri tu, lakini kama hana vifaa basi inakuwa changamoto. Kwa hiyo tunaposema tusiseme kwa maneno, kama ninavyosema jinsia ni imani. Jinsia ni yani usiongee tu, uitekeleze. Kwa hiyo hata masuala ya teknolojia kama yatawekewa bajeti, sawa, mwanzoni kuanzia inaweza kawa ngumu, ikawa na bajeti kubwa, lakini baadaye tutakuwa tushazoea. Ni kama unavyoweka msingi au unavyoweka mtaji mahali. Baadaye sasa unaanza kuvuna matunda, lakini lazima uumie kidogo kwenye kuweka mtaji ili kama ni biashara iende. Kwa hiyo na hii ikiwa kama biashara ya teknolojia tunataka tuweze kuvuna matunda, lazima kabisa kuwekea rasilimali za kutosha.
Asante sana. Neno lako moja kwa Watanzania wote, lakini pia na makundi yote katika jamii kuhusiana na namna gani ya kuishi hasa teknolojia ili tuifikie ile jamii yenye haki na usawa.
Mimi nitoe tu wito kwa Watanzania wote tunavyotafakari wiki hii, mwezi huu na miaka yote, siku zote ninasema 365 ni za wanawake. Kwa hiyo tunapotafakari, tutafakari kwamba haki za wanawake ni haki za binadamu, lakini teknolojia, kwa nini wamesema digital all au teknolojia kwa watu wote? Maana yake ni kwamba wanawake na wanaume wote washiriki katika maendeleo ya teknolojia bila ubaguzi wa kijinsi, bila ubaguzi wa hali, bila ubaguzi wa umri, awe kijana, awe mtoto, awe mzee, ana haki ya kushiriki katika teknolojia. Kwa hiyo itatusaidia sana. Kwa hiyo wanawake wapewe kipaumbele kwa sababu ni wengi, lakini pia kwa sababu walikuwa nyuma, walikuwa wameachwa nyuma katika kipindi kirefu.
Na mtazamaji, kufikia hapo mimi na kupungia mkono wa kwaheri. Langu jina ni Rachel Nzengo, lakini nyuma ya kamera yupo John Simwanza. Leo tunaongelea usawa wa kijinsia, lakini pia tunaongelea masuala ya teknolojia na ubunifu kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Na siku zote wimbo wetu ni ule ule, jamii yenye haki na usawa. Asante sana.